So Master, wengi wanakuita Master. Tujue hiyo Master kama ni jina yako ama ulipewa, na ulipewa kwa nini? Ya tunataka wengi wanataka kukujua, tukujue Master.
Hata waniiti master pekee, naitagwa Takid Master.
Aha. Takid Master.
Hii Takid ilitokea wakati nilianza taekwondo nikiwa the age of 12 years, nikaitwa Taekwondo Kid. Sasa ikashorteniwa ikakuwa Takid. Na saa master ikakuja ikakuwa juu ya hii involvement yangu kwa martial arts mpaka nikakuja nikafika hii level yenye nimefika ya grade ya juu kwa martial arts, because right now mimi ndio nasimamia maneno ya kickboxing nationally as the Kickboxing Federation competition secretary na national coach bado. Alafu mi mwenyewe pia hiyo jina master ilienda ikawekwa juu. Nimekuwa nikifanya art mingi sana hii ya martial arts, taekwondo, kickboxing, nimefanya ingine inaitwa wushu ya huko China. So hiyo ndio maana nilienda nikaitwa Takid, alafu saa master ikakuja pia sasa ikakuwa Takid Master. Ndio maana wengi wananijua kama Takid Master, na kwa wenye hawajaijua kwenye hii Takid ilitokea kwa Taekwondo Kid. Yeah.
Kid Master. Okay, Master. Hiyo ni jina ya public, eh? Yenye tunakujua nayo. Tungependa tukujue jina ya real name
My real names naitagwa Yahuma.
ya umma.
Hiyo Yahuma inakuwaga ni jina yangu sasa real, na hiyo ingine inaitwa Jeff, Jeff Yahuma ama Jafet Yahuma.
Jeff ya home. Master, let me stick to Master.
Yeah.
So Master, to run through kidogo about your career.
Career yangu ilianza nikiwa 12 years tu vile nimesema, nikiwa huko Dandora. Na the reason why nilianza hii kitu, na muambia watu daily, unajua Dandora ni place kugumu, si place rahisi ile ya life. Na ukigrow places ka Eastlando, Dandora, ugrow Kayole, ugrow Ziwa, wapi, lazima ukuwe strong ndio uweze kumove na hiyo street. Hiyo street si rahisi. So si mentally na physically.
Strong mentally na physically.
Cause huko hivyo unapata vijana ndio hao, si visu, si bunduki, si nini. So lazima hata wewe pia ukuwe na defense yako, usiwahi patikana tu ovyo ovyo. Sasa hapo ndio nilikaa nikaona okay, nilikuwa napenda kuwatch by the way mareso kitambo. Kuuza kina Undertaker, kina nani. So nika feel like kuna kitu naweza taka kufanya hata mimi. Sasa ndio nikaenda nikaingia maneno ya karate kwanza. Nikaanza na karate, after karate watu wakaona niko flexible. Unajua taekwondo inataka flexibility juu ya mateke. 75% ni mateke, 25% ni mangumi. Sasa nikaenda nikaanza pia taekwondo. Kutoka hapo ndio nikapata hiyo jina Takid Master. Takid mwenyewe, saa master ikakuja ikakuwa baadaye. So after taekwondo nikakuja nikaingia kickboxing. In fact kickboxing niliingia kwa ofisi 2006 mpaka wa leo, kutoka tuchaguliwe nikuwe competition secretary national wa Kenya Kickboxing Federation. So hii ni kitu nimekuwa nikizoea kufanya na ni kitu nimependa sana. Imefanya nifunze vijana wengi. Ukienda ka Dando, in short wacha niseme tu in Dandora, uende kama Kariobangi, Korogocho, Kayole, kwingi nimefunza vijana wengi. Saizi niko huku hivi area yangu Githurai 44, bado nafunza watu. Ni kitu nimefunza watu wengi, alafu pia watu nimefunza wengi imewasaidia. Inasaidia vijana sana. Wengi sasa wako kwa military, wengi ni makarao, wengi wanafanya kama macoach. Macoach wengi by the way wamepitia mikononi mwangu through club yangu inaitwa The Kids Taekwondo Club. Branch iko Dandora, iko huku, but mostly mimi hufanya personal training. So hii kitu imekuwa ikinisaidia sana na ndio imekuwa ikinipatia matunda yangu ya kila time vile nazalea familia. Na ndio naambia watu, naambia vijana, hii kitu ukifanya, sports yote unafanya, anything unafanya ikiwa art gani, lazima ujitolee na ujikakamue sana. Juu hata mimi nikiifanya, nilikuwa naifanya for fun. Juu ukiwa hiyo age unafanya vitu for fun. Alafu na ile pia peer pressure, unaona like wacha nifanye kaki. Sikujua itakuja kufika mahali nitaingia kwa ring ama nitaingia kwa coach. Kwa ring nimeingia, nimecheza game miaka mob, nimechezea Kenya team, nimechezea Kenya team taekwondo, nimerepresent for long kwa hizo michezo mob. Alafu bado pia by the way, kama sio maneno na corruption, sasa ningekuwa nimecheza hadi Olympics kitambo sana ya taekwondo. Lakini through corruption mambo mingi ikakuja ikakuwa oh nini. Then baadaye sasa nikakuja nikafaulu nikachaguliwa kwa kickboxing. Najua wengi wanauliza what's kickboxing and what's taekwondo.
Yes.
Taekwondo ni ya kutoka Korea. Kuna mara mbili, kuna ITF, International Taekwondo Federation, inatoka North Korea. Alafu tuko na WTF, World Taekwondo Federation, inatoka South Korea ambapo ni Seoul, hiyo city yao. So hiyo ni ya Kukkiwon, hiyo ndio headquarter yetu ya WTF. Na hiyo ndio iko kwa Olympics, ni modern taekwondo. Alafu ITF ni traditional taekwondo. Then sasa kickboxing taekwondo iko na 75% mateke, 25% mkono mangumi. Alafu kickboxing 50% ni mateke, 50% mkono. Na all are combat sports. Then kickboxing pia sasa imeingia Olympics ambapo tunafurahia sana, na mimi kama competition secretary nationally.
Nafurahia sana kuona tumeingia Olympics. At least sasa in future tunaweza chagua wachezaji wazuri na tuwanurture zaidi waende wakawakilishe pia Kenya. So kickboxing ilianza huko Japan 1950s. Ilikuwa karate na mangumi, ikakuja ikakuwa saa kickboxing. Baadaye saa watu wengi wanaijuaga inatoka Thailand. Cause ya Thailand ni Muay Thai, si kickboxing. Kuna tofauti ya kickboxing na Muay Thai. Muay Thai, ukiona kickboxing yoyote kama kina Ong Bak, ile inachezwa na shots, ujue hiyo, ama wanatumia shin kukick, wanafanya vitu kama elbow strike, ujue hiyo ni nini? Hiyo ni Muay Thai. But kickboxing unapata mara mingi ni mateke za taekwondo ama hizo martial arts zingine zote na mangumi boxing. So ndio maana inakuja inakuwa kickboxing. Na ni game nzuri sana hata kwa street for self defense na vitu vingi. Na pia kickboxing inatumika kwa physical fitness. Juu hii kitu tunafanya, mi si coach wa martial arts pekee. Mi na deal na personal training, mtu anataka kumaliza utambi, mtu anataka kumaliza nini yoyote, massage, sports massage nafanya vitu vingi in fact. Alafu haina cha age. Tunaanziaga from 3 years and above, hata kama uko so na bado unaweza simama, unaweza taka kutrain, unaweza train. Una train for fitness, una train for self defense, then inasaidia watu sana kwa discipline. Discipline, concentration, perseverance, humility, vitu kama hizo. Na ndio mwambia wase kila time. Inanisaidiaga sana mpaka kwa self control, ingawa hiyo part ya self control kuna mahali nitakuja niguzie nikifika kwa story tofauti. So hiyo self control ni poa pia juu ukitrain, wazazi wengi hudhanianga, "Ah, mtoto akitrain atakuja kuwa mwizi, akitrain hizi ma combat sports, mtoto akitrain anaweza kuwa kichwa ngumu." Hakuna watu wako na discipline kushinda sisi watu wa martial arts. Tunakuwa na discipline ya hali ya juu, ni kama forces tu, na ndio maana unapata martial arts iko kwa forces, cause ni kitu ya discipline. Juu kama hiyo imekuwa ikinisaidia ikanipeleka mbali, naweza mingle na watu wengi, naweza kaa na kila mtu juu ya hiyo discipline ya martial arts. So tuko na tenets ama let me say objectives kwa watu waelewi tenets. Tuko na ile vile tu nimesema tena nitazirudia: discipline, tuko na self control, tuko na perseverance hata kama pain iko aje, tuko na humility, tuko na dedication. Hizo vitu zote zinapatikana kwa martial arts. Na pia ukiwa mdogo, hata kama uko shule ama kwa journey yako yoyote ya life, hata kama ushakuwa mtu mzima, inakusaidianga, inakufanya unakuwaga mentally strong. Then unabakia wewe hata kaa life iko aje, unajisukuma nayo. Ni kama huu wakati hata wa corona, vile watu wameenda through mambo mingi, tulienda through, but nilikuwa niko too strong juu najimaintain through hiyo. Na same yet ni martial arts pekee. Fitness ni kitu ya maana, any fitness thing, hata kama unaweza jog, unaweza enda kufanya tizi gani, cause binadamu yote inafaa in a day at least ukuwe na 1 hour yenye una train daily. Na kama huwezi pata 1 hour, even if it's 30 minutes daily, you should do something to be physically fit and alert, cause muambia watu kila siku, health is wealth. Ukikataa kufanya zoezi, shauri yako.